Bwana wanangu, chap chap haraka haraka, si unajua bwana ya mambo haraka haraka, alafu sasa nataka iwe siri. Yaani watu wasijue hapa kijijini, kwa sababu leo nitatafuta na disco natengeneza mishkaki nyingine, nauza nyumba hadi nyumba haraka haraka, alafu mwanangu wa shimo, chimba shimo, utumbo, bandama, mambo mengine, kusikae nzi hapa, nafukia hapo. Sijui tuanze na shingo ya rabi, hata ukitokea bwana afya hapa kwa haraka haraka naambia nimemchinja ng'ombe wangu. Nimeamua tu mwenyewe kumchinja hajafa. E bwana Samui, hakikishini jambo linakuwa la siri, mtu yote asijue. E bwana, leo nitapiga ile leo. Zingine bure bure. Usio bwana eh?
Mkatia katia kwa hapo, katia kwa hapo.
Eh, akatia kwa hapo.
Hapo endelee, endelee.
Eh.
Nenda huko. Subiri, subiri, subiri.
Eh. Sasa mnakuamini wewe mzee wangu.
Bwana wewe usijali. Yaani hizi ndo kazi zetu Mkojani. Wewe tulia.
Au sio?
Yaani nyama, yaani unapata nyama safi, wewe tulia.
Nishatulia mbona wanangu, tupigeni dili hiyo.
Bwana au sio mwanangu Mandondo?
Ni kweli.
Eh, wewe tulia.
Bwana mkubwa, mimi naomba tu kichwa tu.
Haina shida.
Kichwa tu, kichwa tu.
Haina shida. Ng'ombe hanijui.
Hebu mkate kwa hapo. Eh.
Eh, sijui hayo mafuta ningeenda kuchukua kidumu nikaeka katika vidumu vya kisamri. Niseme mafuta ya samri watu wapikie chapati. Eh, bwana hadi raha. Bwana ng'ombe yuko bulbul. Ng'ombe yuko bulbul. Ng'ombe hanijui. Eh, bwana wanangu haraka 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 wasi. Ile zingine yani unapata bure bure yani. Sasa wanangu, mimi ninachokiona hii habari ni nzito.
Ndio.
Alafu tunavyozidi kukaa hapa muda unazidi kwenda, kwa sababu mambo ya mboga yani saizi kabla saa 6. Sasa nitakuja kupeleka nyama saa 9 jioni, saa 12 nitamuuzia nani? Endeleeni kulizuna ile gombe kubwa, mimi nipeni haya mapaja mawili nizungurushe zungurushe. Wakati huo nikirudi na hapa pesa yenu nachukua nyama yangu nyingine naenda katika mabaa sasa kwa ajili ya mishkaki, au vipi wanangu?
Haina shida Mkojani. Wewe kwa sababu kazi umeshatupa, tumeshamaliza, wewe chukua mzigo. Haina noma ndugu yangu. Wewe usijali.
Eh, sasa sawa, hicho ndo kitu ninachokupendea Samdaima. Mandondo sio bwana, msiniangushe Mandondo.
Ni kweli kwa sababu hapa ni kazi ambayo tunaifanya na wewe ndio umetupatia. Cha msingi sio katugeuka.
Nikugeuke na nini sasa? Jambo tumeshakubaliana, dili ya kwangu. Mimi ndo mwenye ng'ombe, nimewaletea ng'ombe wangu. Jamani, yani akija mtu yoyote, hata aje mwanajeshi, hata aje nani, msiseme kwamba huyu ng'ombe tumemuokota. Jamani, iwe siri,
Hamna shida hiyo.
Hiyo iliko sawa mzee.
au sio?
Hilo Mkojani limeisha.
Ah. Bwana daima nakuamini ndugu yangu.
Haina noma.
Mandondo nakuamini.
Sasa lakini nachokuomba usije ukatugeuka baadaye.
Ah. Ah, siwezi. Sasa mzigo wote si mnao nyinyi. Ng'ombe wote mnaye nyinyi.
Sawa.
Mimi naondoka na mapaja.
Sawa.
Leo nikimbia ng'ombe wangu kwa sababu ya mapaja mawili.
Mkojani wewe unachelewa mwanangu, nenda wapi?
Eh?
Njoo tumalizie basi.
Eh,
Hamna shida rafiki yangu.
Njoo.
bwana wanangu nawaamini wanangu.
Poa, unaondoka na hiyo?
Chukua, chukua, chukua hiyo.
Eh, naondoka nayo.
Ah, wewe haina noma mwanangu.
Bwana wanangu nawakubali. Askari wangu nawakubali. Oya nani? Sasa bwana, naenda kuuza nyama yote na nikija nayo hapo na wanauza, lakini sasa jitahidi ndugu yangu mniweke hashwa.
Ah, Mkojani huyu wa kike huyu.
Ah?
Eh.
Wakike hana hashwa eh?
Hana kabisa.
Ah, sasa kama ni hivyo basi ni tengeni nyama alafu hiyo nyingine hiyo korodani wekeni pembeni.
Wa kike Mkojani, mbona tutasumbuana sasa? Tuache tufanye kazi Mkojani.
Ah, kweli wakike. Sasa fanya hivi, fanya hivi. Mwekeni matiti.
Maziwa au matiti?
Ah, maziwa.
Ah, hayo umepata. Mkojani umepata.
Eh, niwekeni maziwa.
Poa. Ukumbuke pesa.
Eh, bwana mambo ndeka.
Niambie.
Vipi sio?
Swali.
Eh, bwana mimi tayari kule mambo yameshaenda vizuri.
Mara hii baba.
Eh, mara hii ndugu yangu. Au sio bwana, tayari yule ng'ombe tayari nimeshamzuna na hivi ninavyokuambia nikaona niingie katika biashara haraka haraka kwa sababu haya mambo ya mboga ndugu yangu.
Ndio.
Huwezi kuwapitishia watu nyama jioni saa 12. Muda wa kuuza nyama ni kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Watu wenyewe wanajikorofisha, mwenye kupika pilau haya, mwenye kupika biriani haya, mwenye atapika. Kuna wengine wanapenda kupika sambusa za nyama sawa, eh? Kuna wengine wanapenda kupika mtori sawa. Wallahu yaalam, mtu atakula kile anachojisikia, jua Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini nikasema kwa sababu wewe swaiba wangu, nisiwe mchoyo wa fadhila, nije ndugu yangu nikuuzie upaja, unipe hata shilingi 4,000 tu.
Bwana Mkojani, hebu tulia kwanza. Ng'ombe wa kwangu mimi. Nimekupa mimi. Mimi mwenyewe ndio nimekupa huyo ng'ombe. Haya, huyo huyo anataka kuniuzia mimi. Hivi nakuja akilini? Haya, tuachane na hivyo vitu. Iko kiatu ndio uvae wewe. Mimi nakuuzia ng'ombe wako. Hivi nakuja kweli baba?
Sasa tuachane na mambo. Kwa sababu yule ng'ombe kuna vitu vingine pale nimeviweka vinaitwa mwakwasukwasu.
Ndio.
Nasambaza saizi nyama nzuri fileti katika majumba ya watu. Ikifika jioni saa 12 kwenye saa moja moja pale katika masuala ya pombe pale, nitakwenda pale nje, au sio bwana? Nitaweka ndizi, nitachoma na mishkaki. Lakini katika mishkaki nitakuletea mishkaki mitano na ndizi mbili, utaniangalizia tabuku bwana.
Bwana Mkojani, hebu tulia kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale mazizini nimekwambiaje? Nimekwambia sihitaji kitu chochote kutoka kwenye huyu ng'ombe. Sihitaji hata maini, hata ulimi siutaki.
Au umejisaulisha?
Sasa basi tusameane. Basi tufanye nimekuja kuchukua baraka.
Ndio.
Tufanye tu ndugu yangu, nimekuja kuchukua baraka zako, unijalie kheri, au sio bwana? Nipate kheri zako.
Ndio.
Biashara isije kuwa ngumu, kukawa na husuda kijichongonzi. Kwa sababu ndio mwenye mali bwana, ukikunjua roho hata mie biashara nitaifanya haraka haraka, alafu mambo mengine tutajua wenyewe juu kwa juu. Tuseme kama ningekuwa mwindi ningesema namaste, nimekuja kuchukua unyayo.
Ah, biashara umeuza. Ondoa shaka, ondoa shaka. Biashara umefanya. Nenda kafanya biashara salama ndugu yangu.
Au sio? Haya kakaangu.
Nimekupa baraka zote ndugu yangu.
Au sio bwana?
Baba.
Haya, hamna shida bwana Mambwindi.
Haina tabu.
Haya bwana, ng'ombe ulikuwa naye?
Ah, bwana jamani. Huyo ni mkubwa.
Mkubwa. Bado mwingine anatengenezwa kule.
Ah, bado ukumbe umeacha huko.
Kule nimeacha, nataka nikachukue toroli sasa.
Bwana hongera bwana.
Haya, asante ndugu yangu. Kina mama hapo, nyama ya ng'ombe hamtaki?
Hatutaki.
Hamtaki?
Hatutaki, hatuna hela leo.
Mshapata mapema yote? Lakini mimi nyama yangu sawa na bure. Yaani mimi labda tuongee jambo, nyama yangu sawa na bure, hamtajuta. Upande huu hata ukinipa 10,000 mimi siangalii kilo, naangalia hela tu. Kesho mnapika supu sasa, kesho nafikiri nyama itakuwepo hii, nyama nimemchinja mwenyewe. Hamtaki kwa hiyo?
Eh.
Ah, banda na bahati nalo mbaya hii. Kipitisha matembere hawataki, nikipitisha mchicha hawataki, nikipitisha samaki wa kukanga hawataki, nikisema siku nijaribu kupitisha malimao hawataki. Ah, leo nimeamini hamnipendi.
Hamna, siku nyingine.
Siku nyingine mnajua huyo ng'ombe nitampata wapi? Mngejua laiti huyu ng'ombe nilipomtoa wala msingeniambia habari za siku nyingine. Haya, na hata nikifa msije kunizika. Nimeamini kweli katika hilo banda hamnipendi, mna roho mbaya sana. Hamtaki nifanikiwe. Na nitafanikiwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nauza nyama ya ng'ombe.
Njoo bwana.
Nipite hapa au niruke?
Nyumba yako hiyo, ukitaka kupita hapo, ukitaka kuruka uvunjike kama kamilioni, is up to you.
Naomba niingie ndani nikabadilishe mkanda blas.
Njoo huku tuna CD tena original kabisa. Zina stika za TRA.
Sasa hizi.
Futi 6 urefu, upana sentimita 12, geji inasoma.
Sasa mbona anajibu kiukali hivyo?
Nimekujibu kiukali vipi ndugu yangu? Duniani kuna vitu vikali vinne tu: demu, mbwa, pilipili na gongo. Mimi sio mkali, sawa?
Zama siku.
Ni hivi. Ahadi ni deni na dawa deni kulipa. Sasa tusije tukarudi nyuma tukakutana zile mesali kwamba kukopa harusi kulipa matanga. Siku ile umechukua ng'ombe ukaniambia baada ya siku 3 unanilipa hela yangu. Lakini nashangaa leo ni siku ya 10 mpaka leo hela sijapewa. Nikipiga simu upokei, nikituma message ujibu. Nikaona maybe utakuwa uko busy sana na mambo yako kwa ajili ya kuchunga ng'ombe na nini. Unajua ng'ombe wa maziwa yule, alafu ng'ombe ni wa Maksai mwenye nundo.
Anaweza kumkamua maziwa na anaweza kwenda kulima. Sawa. Kipindi cha kilimo huenda umempeleka kwenye kilimo. Sasa kwa kutingwa huko nimeona nikusaidie, nimekuja mwenyewe. Nataka ile hela.
Kiongozi bwana, mimi bwana naomba uniwie radhi. Mimi naomba unisamee kwanza ambapo nilipokosea. Sisi ni binadamu, binadamu yote akosi makosa. Kifupi bwana, mimi hela yako mimi nilitarajia kwamba nitaipata ndani ya siku 2 zile baada ya kukuahidi, lakini zikapita, nikamwambia baada ya siku 10. Nikasema kwa sababu kulikuwa kuna hela tarehe 20 na ngapi nilikuwa napokea ya vikoba, ili nikulipe niepukane na hilo deni, kwa sababu hata mimi leo inaniuma. Leo inaniuma wewe ukinidai, naumia sana. Kwa hiyo hela yako ipo, iko pale pale. Naomba univumilie bla zangu. Naomba univumilie hata siku 2 3 hizi ili mradi nifanikishe kukulipa hela yako ili niepukane na huu msongo wa mawazo.
Wewe unajua nishakuvumilia sana. Alafu katika pesa yangu usiniambie masuala ya vikoba. Pesa za vikoba zieleweki. Utaambiwa huyu hajarudisha hisa, huyu sijui tuna deni tunamdai mpaka zikamilike ndio tukupe. Kwa hiyo sielewi hayo maswala. Sijui umeelewa? Alafu yule ng'ombe mzee ni wa urithi. Wakati namchukua kwenda kumuuza watu wanasubiri hela nyumbani, tupo 12. Sasa wewe unafikiri mimi nawaambia nini? Siku 10 zimepita, kila siku mimi naongopa ongopa, nishashikwa sana mashati. Nimebaki na shati hili moja, yote yametoka vifungo kwa ajili ya kudaiwa hiyo pesa. Nipe pesa mzee bwana, usiniletee ndevu zako hapa.
Kiongozi, wewe ungeniambia kwamba yule ng'ombe ni wa urithi, mimi nisingenunua hata chembe. Yaani hata kukushawishi kwamba kaka niuzie ule ng'ombe nisingefanya hivyo. Kwa sababu mimi mali ya urithi naiogopa, mali ya urithi mimi naijua, ukinisulika kufa unalogwa. Sasa naomba nikufute chozi. Mimi naomba nikufute chozi kaka.
Unifute chozi la nini?
La mnyonge.
Na mnyonge mnyongeni haki yake.
Sasa
Mpeni, ndio nataka unipe sasa haki yangu.
Basi kuwa mvumilivu.
Nishavumilia sana.
Na mvumilivu hula mbivu kaka.
Mbivu ziko wapi zinaoza hizi sasa hivi siku 10? Dawa.
Leo tarehe 24. Kesho tarehe 25.
Ilikuwepo tarehe ngapi siku ile?
Tarehe 3.
Kwa siku ngapi mbele?
Siku 10.
Leo tarehe ngapi unasema?
Tarehe 24.
Turudi kwenye mstari sasa.
Basi sikiliza blaza, mimi nipe hata masaa 24.
Sina masaa 24 na sijai kuvaa saa, nataka hela bwana. Mbona nikorofisha ndugu yangu bwana? Mimi unajua naweza kapandisha hasira zangu nikakupiga baadaye ukaja kusema oh wanajeshi wa korofi sitaki. Naomba hela bwana.
Blaza, mimi nivumilie mimi kijana wako blaza, nivumilie mimi angalau mimi nitakulipa hata 300,000, hata 300,000 kesho mimi nikupe.
Wewe shakuvumilia sana. Hebu sikia. Mpaka sasa hivi hapo unaonekana huna sei yoyote. Nakupa masaa haya Nikija hapa nataka pesa ubaoni.
mawili.
Sawa?
Mama!
Sikupigi, usistuke, na kukumbusha tu. Masaa mawili nataka pesa yangu. After before you give me money, I'm return back.
Huyu jamaa ana roho ngumu huyu. Mwenyezi Mungu naomba unipe uvumilivu. Mwenyezi Mungu naomba unipe nguvu ya kulipa deni la watu. La sivyo mimi nitakufa mimi.
Leo nyama safi, fillet sarara, nundu, kidufa. Ni yule yule, nina nyama burbur, nyama ile nyekundu inaitwa fresh meat. We mama Wanzuki, njoo kuja kujichukulia nyama safi bwana, nyama ambayo haina coagulation yoyote, ina uhakika 100%, 100%. Bwana, amnisikia uko ndani au? We mama Wanzuki.
Abe.
Hebu njoo, nasikia mambo ya nyama, unakaa ndani na mambo yako ya samaki. Njoo bwana nikupe nyama, ule nyama bwana. Acheni kula viperege kila siku bwana.
MKOJANI huyo?
Njoo nikupe biashara.
Unauza nyama leo?
Nimeingia kwenye biashara mpya ya nyama.
Umeanza lini?
Nimeanza leo.
Usikute umemchinja mtu.
Mtu toka lini akachinjwa akauza bwana, acha kujitoa akili bwana. Chukua nyama, nyama safi kabisa kama unavyoliona ili pande lote ili nauza shilingi 12,000.
Bwana MKOJANI. Nyama hii nzuri kwa kweli.
Eti
Ila MKOJANI nimesahau kukuambia kitu. Kule kwenye mambo yetu. Nimeleta visu.
Sitaki bwana, tumalize biashara bwana, sitaki kuja kuniletea mambo ya kunichekecha chekecha. Wewe nipe hela alafu ndio tuongee mambo ya kwenye ubanda. Nipe kwanza hela bwana. Nipe 12,000 bwana.
Punguza bei.
Sasa wewe una bei gani bwana? Tumalize biashara. Begi lina nyuma kuzurura na paja hilo unauza sawa na bure tu nikapumzike na mimi.
Na 10,000.
Sasa unajipangia kama ng'ombe wako vile.
Kweli ndio 10,000 hapa. Kama hutaki shika mzigo wako.
Lete linanichosha mkono, begi linaniuma, nipe 10,000. Yaani nauza hiyo 10,000 kwa sababu nimechoka, mkono unaniuma.
MKOJANI?
Lete hela bwana.
Ehe, haya niambia hayo masuala ya ubanda, kuna kitu gani kwenye ubanda leo? Haya, umeleta visu kutoka wapi?
Manzese.
Taratibu. Vitutu kutoka Manzese vyote navijua. Umevitoa pale Sharp Corner pale kwa Mkwiri pale, au umevitoa hapa Backtown, au umekuja kuvitoa hapa Kagera, au umevitoa njia ya Silver hii hapa kama unataka kwenda Mkunguni hapa kuna baa moja inaitwa Silver, au umesogea pale mbele pale Mkunguni kwa pale mbele kuna kituo kinaitwa Msaada kwa Godi, au umevitoa pale kwa Godi, au umepandisha juu hapa Mburahati hapa. Hapa Mburahati hapa wanaita kile kituo sasa hivi wanakihitaja kile maziwa pale maziwa, kuna kibaki moja cha ghorofa kiko kwa hapa, au umewatoa pale nani kanisani pale. Kanisani kuna libaa moja kubwa liko mkono wa kulia, kama unataka kwenda moto moto uende kutokea Mabibo, au umewatoa Madoto pale Mburahati, Madoto pale stendi ya daradara. Vitoto vya kule vyote navijua.
Nimetoa darajani.
Umevitoa darajani?
Ndio.
Darajani pale kwa Mkwili pale.
Aha.
Anavijua vitoto vya kule, wanakuambia kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia. Alafu lile dera linachomekwa kwa hapa. Eh bwana, niandalie wanne, jioni nakuja na mafuta ya nazi. Anda wanne basi bwana, limeisha hilo.
Nenda zako kaendelea na biashara.
Waambie limekwisha hilo bwana. Mcharuko amecharuka watoto wa Mburahati Manzese.
Haya Mkojani.
Jioni nakuja na mafuta ya nazi.
Mkojani alivyo mjinga, pale lote hizi kaniuliza 10,000. Hapa nakwambia ye mwenyewe tamuuzia, nitakata vipande vidogo vidogo shilingi 2,000. Na hakikisha mimi jinsi ninavyojijua na ninavyopenda pesa, nitauza mpaka 50,000.
Fahamu kabisa kwamba huo ni mradi ambao ni wa serikali na tumeshaongea, mimi nishakupa maagizo yote kwamba ufanyike 1 2 3 4 5. Sasa unafuata ushauri wa nani mwingine tena? Yeye hahusiani chochote. Cha msingi bwana katibu, na kuachia tena majukumu. Huo mradi ukamilike kama ninavyotaka mimi, yaani ukamilike vizuri, kwa sababu hiyo ni dhamana ambayo wananchi wote wanaijua. Na kama unavyojua serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais wetu hataki upumbavu kabisa. Sasa mbona unatafuta matatizo mengine utumbuliwe kijipu cha upumbavu kama hicho? Tutakwenda jela. Wewe ni mtendaji wa serikali na ndio maana nakuamini. Cha msingi, huu mradi wananchi wote wanafahamu hichi kitu kwamba kinatendeka. Fanya nilivyokuagiza mimi basi. Sitaki stori zingine bwana.
Mwenyekiti.
Ngoja. Nakupigia kama dakika 2 hivi.
Shikamoo.
Maraba, mbona umekuja wangu wangu hivyo?
Mwenyekiti, kuna jambo mimi naliona kabisa liko sawa hapa kijijini kwetu.
Nishajua. Yaani wewe na mumeo, yani ugomvi wenu nyinyi si utaisha lini? Sasa mimi najiuliza, nimekuwa mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa suluhisho wa ndoa zenu nyinyi jamani. Mbona mnagombana sana nyinyi?
Mimi bwana mpenzi wangu tupo sawa tu, hatuna ugomvi wote.
Ah, mko sawa?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo itakuwa mambo ya vikoba eh? Mama Mwajuma jana alikuja, nimemshauri vizuri kwamba aje kuambieni kwamba taarifa zenu za vikoba mwe msitufikishie sisi, pangeni vizuri kabla mjaanzisha. Umeona? Sasa mnakuja tena mmepigana, mmefanyaje?
Mwenyekiti. Sina deni kikoba wala sidaiwi chochote. Nilishalipa deni lote nishamaliza.
Du.
Ndio. Ila kuna swala ambalo limenifanya mimi nije hapa kwako. Mwenyekiti, nimekutana na Mkojani. Anauza nyama ya ng'ombe. Kijiji kizima hiki anatembeza. Hey. Tena bora ingekuwa kilo 1 au kilo 2. Yaani ile ni ndoo nzima.
Mkojani?
Huyo huyo.
Mkojani na nyama za ng'ombe wapi na wapi?
Na mimi ndo nilijiuliza hiyo.
Sababu Mkojani hafugi wala sijawahi kumuona Mkojani andunje yule akiuza nyama ya ng'ombe. Leo imekuwaje biashara ya ng'ombe? Hiyo nyama ni nyingi kidogo.
Inge kidogo afinge kuja kwako hapa. Nyama nyingi. Unajua ni nyingi?
We.
Ndio.
Ah, Mkojani. Lakini basi hamna shida kwa sababu kama ameamua kufanya biashara ya nyama kajiongeza tu mwenyewe ni ubunifu. Sasa sijaona tatizo hapo, kwani shida iko wapi?
Mwenyekiti, hapo shida ipo. Uwezi amini. Tetesi zote kijijini huku zinasikika kwamba bwana Mambwende yule, Mambwendekani yule. Jana usiku amefiwa na ng'ombe wake.
Mambwendekani, Mambwendekani, Mambwende.
Mambwende anakaa hapo bondeni hapo.
Yule mwenye mifugo?
Ehe. Yule sasa usiku wa kuamkia leo ng'ombe wake amekufa.
Ah. Nishapata sasa picha hapa. Kwa inawezekana Mkojani anawauzia watu ng'ombe aliyekufa.
Ndio.
Jamani, watu wafupi hawa jamani. Yaani mtu ajionee huruma, mtu mwenyewe maskini ni mbilikimo. Ana matatizo kibao na angekuwa mrefu angetusumbua sana huyo. Zinduna, asante kwa taarifa.
Ndio mwenyekiti.
Kwa sababu endelea na moyo wako huo huo. Mwananchi ni mlinzi salama wa mwili wake na afya yake na afya ya jirani yake na raia mwenzie. Ushanielewa?
Sawa.
Kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ni serikali, kama askari wa serikali hii umefanya vizuri sana. Na ningepata watu 10 kama wewe, hata upumbavu wa uchimbaji mchanga, sio kokoto kule yote ungeisha.
Haya, mimi natoka.
Ameanza muda mrefu au?
Nani nakwambia kwanza leo asubuhi anauza mpaka sasa hivi anauza bado.
Mama yangu, washauzia watu wengi huyo.
Ndio.
Du.
Mimi naenda mwenyekiti, naomba ulifanyie kazi hilo swala.
Asante.
Haya.
Wangu. Ah, brother Mkojani mwenyewe bana, naona leo umehamia kwenye minofu.
Ah, hii inaitwa minofu. Nauza minofu alafu ni minyama ya pande. Yaani pande moja ukikabidhiwa ni mzigo mzee wangu. Wewe unauza mchicha?
Eh, tembele kutoka Lushoto hili.
Ah, biashara unaionaje leo?
Eh. Ah, biashara tunashukuru Mungu hivyo hivyo. Akucha kucha kuna kucha japo hali mbaya, jua kali osiani barabara.
Sio biashara ngumu, tatizo hamtumii akili. Usichokijua leo kijiji kizima watu wanakula nyama ya Mkojani, Mkojani fillet. Sijui umeshanielewa bwana. Leo nimetembeza nyama kila nyumba, kila upande. Huwezi kuuzia watu majani yako, mchicha bwasi, michicha kuota chooni kwenye mifereji ya mabafu yote. Atakula nani leo? Sikia nikwambie bwana. Wewe unachotakiwa kukifanya mshamba wa Lushoto, fanya kitu kimoja bwana. Tafuta vichokonoleo meno, wazungu wanaita two stick. Uza, pita kile nilikopita. Jamani, hapa Mkojani kauza nyama, utajibiwa kauza. Nauza jero jero hadi jioni utapata hela nyingi na kutosha. Fanya biashara hiyo upate hela. Sio unajizungurusha zungurusha tu na mamichicha yako majani, watu hawezi kula majani bwana. Huko kijijini majani mengi. Kuwa mbunifu. Usipokuwa mbunifu hapa Tanzania utateseka. Buni vitu, angalia biashara gani, kuwa creativity. Sio unakaa tu kiboya boya. We Msambaa wa wapi mzee?
Aisemi Msambaa Lushoto dam dam yani.
Lushoto eh?
Eh, Lushoto kule ndani ndani kule milimani kule Lushoto.
Aha.
Eh.
Sasa kwa kule Lushoto kitu ambacho kingekufaa kuja kuuza huku, ungeuza maharage, ungeenda kuchukua makabichi Mlola huko mtaa, ungeleta makabichi watu wangechukua. Au kama una makabichi labda angekuuzia ungechukua nani pale maharage yale, maharage ya Soni yale, Soni Mombo pale. Chini pana maharage mekundu vidogodogo vile maharage vya Lushoto vile, ungepiga hela mzee wangu. Lakini mambo unaojiingiza hayo, amna amna, ungechukua matunda damu. Ungeenda kwenu Lushoto ukachukua matunda damu ungeuza maparachichi. Kule wenyewe wana nani yale maepo ya Lushoto yale machungu, yani maepo yapo kama marimao, lakini wenyewe wanakula wanayaona matamu. Sijui umenielewa wewe Msambaa mpumbavu.
Ah, kweli.
Fanya biashara za kueleweka wewe mjinga. Eh bwana, sikia mdogo wangu. Mimi nataka nikupe nyama ule, acha kutembeza tembeza michicha. Mchicha kala ng'ombe wangu nimemchinja kanenepa. Chukua nyama bure.
Ah, baba Mkojani bana, hebu acha utani bana, usinitanie bana. Hii nyama ya kwangu si.
Chukua wewe Msambaa, chukua nyama hiyo.
Eh bwana, aise, da Mungu akubariki sana usie.
Au sio?
Mungu akubariki sana. Da. Kweli juisi la soda kiboko aise.
Sasa nataka nikushauri ya maneno yako ya kijinga jinga. Hayo ni hivi. Hiyo nyama nikufundishe na mapishi. Ikatikati kidogo kidogo, chukua hiyo michicha yako kati ya juu, au sio bwana? Tengeneza ile rosti la nani nyama na mchicha lile. Sijui inaitwaje ile mboga inaitwaje ile. Binzali sijui inaitwa Waruinjiro sijui wanahitaji watu bwana, lakini ipo. Chukua hiyo kule hivyo, sawa dogo.
Da, hosia hii ni biashara yangu aisee. Asante sana, ila hii ni biashara yangu hosia.
Haya bwana, unachelewa. Sikia nikwambie bwana. Wenzako wako Mombo pale wanauza matunda damu pale, kafanya biashara hizo, ama mambo ya michicha michicha yale, unachelewa mdogo wangu.
Ah bana brother, shukrani sana aisee. Mchicha mchicha.
Huyu Msambaa vipi bwana? Biashara gani unauzia watu majani? Majani yanauzwa. Majani yenyewe ya mchicha yanajiotea otea tu kuna choo nyuma kule unakuta michicha. Si ndio hiyo wanaita mchicha bwasi huyu kakazana mchicha mchicha. Huyu Msambaa vipi rafiki yangu huyu? Kama ningekuwa nina kibali cha serikali nampiga mtoto huyu mjinga kweli huyu. Uza nyama. Wewe wakati unaokota mchicha, wenzio tunaokota ng'ombe. Huyu ng'ombe hanijui. Hanijui. Wewe leo leo fileti nyama safi, nyama raha. Nyama safi. Sijaitwa.
Salimiana tayari muda ule.
Saizi.
Nimekuja hapa nataka haya mawili. Unipe pesa yangu, kama sio pesa naomba ng'ombe wangu.
Lakini kiongozi, sisi tuliongea mara kwanza kwamba unipe masaa mawili. Lakini masaa mawili bado hajafika kiongozi wangu, naomba unisaidie mimi nikulipe deni lako. Mimi swala la deni mimi silipendi, mimi kukaa na madeni ya watu mimi.
Mwanangu, tumekubaliana masaa mawili. Zimepita dakika 2 nipo hapa.
Sasa masaa mawili na dakika 2 ndio nakuja kiongozi wangu.
Wewe unatakaje? Kama kwa muuza chipsi tu, sahani moja ya chipsi wewe ndogo unapewa chipsi 2. Umeelewa? Naomba hela. Naomba hela bwana. Una hela, toa ng'ombe wangu niondoke naye.
Nimempeleka malishoni.
Malishoni? Kamchukua mlete.
Kiongozi nisaidie.
Twende kwa malishoni. Twende malishoni.
Kiongozi mimi nisikize basi kiongozi wangu. We baki hapa, we baki hapa. Inawezekana mimi nikamchukua ng'ombe kama unamhitaji. We baki hapa kiongozi wangu. Mimi mwenyewe. Hiyo hela mimi nahitaji nikulipe ili mradi ni utoni toe hivyo vitu hivyo. Mimi sipendi kudaiwa. Jaribu kuongea naye basi kiongozi mwenzio. Tuvumiliane. Kiongozi nivumilie mimi. Kiongozi naongea na wewe.
Nagwa, oya. Naomba uchukue pesa hapa.
Digili chali.
Wewe inabidi kuletea mchina kama sio zote.
Ongea na wewe unatekelezi.
Hamna blaza, hamna.
Unatekelezi au sio? Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi? Niambie hela iko wapi?
Hela ipo kwenye vikoba.
Ongea hela iko wapi?
Hela ipo kwenye vikoba.
Kwenye vikoba. Ona. Tulia. Tulia, tulia wewe, tulia. Tulia. Tulia, blaza yako nani? Sogea huko. Blaza yako nani? Tulia.
Blaza nisaidie, mimi nakufa mimi blaza.
Tulia wewe, unakufa vipi?
Blaza mimi nadhalilika kwa ajili yako blaza.
Oya tulia. Tulia oya. Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi?
Hela ipo vikoba. Hela ipo vikoba kiongozi.
Iko vikoba. Hela iko.
Mama nakufa.
Simama juu.
Mama nakufa.
Simama juu, mama unakufa vipi?
Mama nakufa mimi nakufa.
Kwa unachukulia poa?
Hamna.
Unachukulia poa?
Hamna kiongozi, hamna.
Unachukulia poa?
Sichukuli poa.
Niangalie kwanza, niangalie.
Nakuangalia.
Wewe unachukulia poa? Hela iko wapi?
Ipo.
Hela iko wapi?
Hela ipo vikoba.
Hela iko wapi?
Hela ipo.
Hela iko wapi? Iko vikoba vipi? Simama juu.
Kiongozi mimi nakufa, kiongozi mimi nakufa.
Hela iko wapi? Wewe tulia, hela iko wapi?
Kiongozi mimi nakufa, kiongozi.
Hela iko wapi? Wewe naongea na wewe unajua. Unajua unachukulia baridi. Hapo unachukulia poa, tulia.
Mimi sina hela, mimi sina hela, mimi.
Hela unatoa utoi. Hela unatoa utoi.
Kiongozi nisaidie, mimi nakufa.
Wewe naongea na wewe, hela unatoa utoi.
Mimi sina hela.
Wewe simama. Hela unatoa.
Mimi sina hela kiongozi.
Hela. Hela tulia. Tulia. Wewe hela unatoa utoi.
Kiongozi, mimi sina hela.
Unatoa utoi.
Nipe masaa mawili.
Wewe masaa mawili ya nini sasa?
Nipe mimi nisaidie babako.
Eh?
Mama!
Hela unatoa utoi.
Nisaidie mimi baba.
Wewe sisi mamafia.
Baba.
Sisi tumetumwa hela.
Najua.
Sisi sio mablazameni.
Nijajua, najua.
Sisi sio?
Mabeza meni.
Sisi sio?
Mabeza meni.
Si masesela wauni. Simama juu. Simama. Simama.
Nisaidie mimi.
Wewe niangalie kwanza.
Nisaidie mimi.
Oya, mimi naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma.
Nilikuwa nakusikia tu kaka, nilikuwa nakusikia tu.
Au sio? Ulikuwa unanisikia?
Sijakuku. Leo ndio mara ya kwanza.
Eh?
Leo ndio mara ya kwanza nimekuona.
Kwa unachukulia baridi? Cheki na mukuda. Cheki.
Mkuda.
Cheki.
Mkuda.
Cheki.
Mkuda.
Cheki. Cheki na mkuda. Cheki na mkuda. Simama.
Najua, na Mkuda.
Simama juu, simama. Geuka huko.
Nagwa.
Oya.
Haki ya Mungu mama. Nakufa mimi mama.
Tunakubali saa hili limoja. Tukija hapa tunataka ng'ombe au pesa. Sawa?
Hiyo tulokupa ni huduma ya kwanza tu. Sawa.
Kiongozi, naomba nisikize na mimi ombi langu basi.
Nagwa. Oi. Move.
Mwenyezi Mungu naomba unijalie mimi nibariki kulipa deni la watu mimi. Mwenyezi Mungu naomba bariki mimi nipate nitumie chochote kwamba watu warudi.